Tabora, karibu Toronto.
Mvua iliyoambatana na mawe imeharibu zaidi ya ekari 15 kati ya 75 za zao la tumbaku zilizolimwa na kusababisha hasara kubwa kwa baadhi ya wakulima wa chama cha msingi cha ushirika wa wakulima wa tumbaku Ngulu kilichopo kata ya Chabutwa, kijiji cha Kipanga, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora.
Mvua ya mawe ilinyesha jana milango ya saa 11 na wenzetu Mheshimiwa DC hapa akatupa taarifa mkoa kwamba madhara yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hivyo kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya hapa Mheshimiwa Simon Chacha, lakini mrajisi msaidizi wa mkoa na viongozi wa chama kikuu cha ushirika WETCO, tumekuja hapa kushirikiana na wenzetu hapa kata, lakini uongozi mzima wa Ngulu AMCOS ili kuona madhara. Lakini pia tumesikitika kwa sababu kama mnavyoona zao la tumbaku limestawi sana. Mwenyezi Mungu alituletea mvua nzuri na wakulima wameitikia kwa kiasi kikubwa, wamefuata kanuni zote za kilimo cha kisasa kinavyohitajika, kuweka mbolea na kulimia kama inavyotakikana, na umeona kabisa mmea umekuwa mkubwa sana, lakini mvua ile ya mawe imeleta madhara makubwa sana.
Simon Lugue, Esther Victory na Elias Victory ni miongoni mwa wakulima ambao mashamba yao ya tumbaku yameharibiwa vibaya na mvua hii.
Kwa hiyo mimi nishukuru kwa jinsi uongozi ulivyofika, serikali imeshashuhudia, wa kampuni wameshaona, kwa hiyo na wabodi nao wameona kile kilichoendelea kwa siku ya jana mpaka kufika siku hii ya leo, na tunaendelea kupambana kwa ajili ya kufanya kuiokoa angalau.
Nimepata hasara ya tumbaku ya heka 3. Nimetumia mifuko 12 na NPK 3. Na pamoja na madawa ya kuhusiana na tumbaku. Kwa hiyo serikali kama serikali nilikuwa naomba inisaidie kuhusiana na deni nililotumia kwenye tumbaku yangu kwamba nalilipaje.
Kwa hizo naweza nikapata kama ningevuna ningeweka ndani ningepata kama milioni 17, milioni 18.
Akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Sikonge, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora, afisa kilimo mkoa, meneja na mwenyekiti wa bodi ya tumbaku mkoa wa Tabora na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani analazimika kufika kijijini hapa na kujionea uharibifu uliosababishwa na mvua hii, na hapa anatoa neno kwa niaba ya serikali juu ya namna ya kuweza kuwasaidia wakulima hawa.
Sasa ikitokea janga kama hili kwa wakulima hao wengi ambao tumewaona, na hii ni mkoa mmoja na wilaya moja ya Sikonge. Wiki iliyopita Uyui na wenyewe walipata matatizo kama haya. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa kweli tunaliangalia na kuona jinsi gani sasa tutashirikiana na wizara lakini na serikali, hasa katika wenzetu wa mfuko ule wa mabadiliko ya tabia nchi, kuona jinsi ya kuweza kupata unafuu kidogo kwa kurudisha gharama fulani kwa wale ambao watapata madhara haya.
Tayari serikali ya wilaya ya Sikonge imeanza zoezi la kufanya tathmini juu ya mashamba yote yaliyokumbwa na uharibifu huu, ambapo taarifa rasmi itatolewa pamoja na mwelekeo wa kuwasaidia wakulima hawa.
Baada ya hii tathmini ambayo wenzetu wa wilaya wanaitayarisha, tutawasiliana na bodi, na kwa sababu watu wetu wa bodi ya tumbaku tuko nao hapa, kesho wataleta wataalam kuja kukagua na wenyewe kujiridhisha. Lakini pia kampuni ambayo wameingia nao mkataba wameona changamoto hii. Sisi tunasema tutapeleka pia katika serikali kuu ili tuone jinsi gani tunaweza pia kutumia mfuko ule wa madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, kama tutaweza kupata kiasi kidogo cha kuweza kumfidia huyu mkulima na ili kutokumvunja moyo, kwa sababu zao la tumbaku ni zao ambalo nchi yetu tumeahidi huko kwamba tutapeleka zao hili katika kiwango kikubwa sana. Mwaka jana tulilima kiasi cha kilo milioni 30. Mwaka huu tumekadiria kwamba tutalima kilo milioni 60.
Ushauri kwa wakulima hawa kupitia bodi ya tumbaku na makampuni yanayowafadhili ni kuanza kuwaza juu ya uhamasishaji wa elimu ya bima ya mazao.
Tutaongea na AMCOS ya Ngulu na AMCOS zote. Tunahitaji kuanza kuingia kwenye bima. Leo hii ungekuwa una bima wala usingehangaika. Wangekuwa unajua kabisa Kile ambacho ungevuna wanaangalia kabisa ungeweza kupata grade kiasi gani, grade ngapi, nani A na kadhalika. Wanakukadiria unalipwa fidia ya nani gharama zote. Kwa hivyo huko tunakoenda kuanzia msimu ujao tuweke bima katika mazao yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.